Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imeanza rasmi zoezi la utoaji wa fomu za uteuzi wa wagombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hii ni hatua muhimu inayojadiliwa kwa karibu na wananchi, vyombo vya habari na vyama vya siasa nchini. Uchaguzi wa mwaka huu unatarajiwa kuwa wa kihistoria kwani kuna wagombea kutoka vyama mbalimbali wakitafuta nafasi hiyo kubwa ya uongozi wa taifa. Tarehe ya kuanza kuchukua fomu ilikuwa Jumamosi iliyopita. Tarehe halisi haijatolewa, lakini ni mwezi Agasti 2025. Zoezi hili linaendelea hadi tarehe 27 Agosti 2025, ambayo ni siku ya mwisho ya kuwasilisha fomu hizo kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wagombea wote wanapaswa kuzingatia sheria na masharti yaliyowekwa na NEC ili kuweza kupewa nafasi rasmi ya kugombea urais. Samia Suluhu Hassan, Chama cha Mapinduzi CCM. Samia Suluhu Hassan ni rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amekuwa akitawala tangu mwaka 2021 baada ya kifo cha aliyekuwa Rais John Magufuli. Ni mgombea anayeonekana kuwa na nafasi kubwa katika uchaguzi huu kutokana na uongozi wake wa sasa. Kingunge Ngombale, chama cha AAFP, ni mgombea kutoka chama kidogo kinachojitahidi kupata nafasi katika siasa za taifa. Hassan Almasi, chama cha NRA, mgombea wa chama kinachojitahidi kuleta mabadiliko katika mfumo wa sasa wa siasa. Casto Kibonde, chama cha Makini, chama kipya kinachojitokeza katika siasa za Tanzania. Doyo Hassan Doyo, chama cha NLD, chama kilichojitahidi kuwakilisha baadhi ya jamii na kupanua wigo wa kisiasa. Twalbu Kadege, chama cha UPDP, mgombea wa chama kinachojitahidi kuleta mabadiliko ya kijamii na kiuchumi. NEC imeeleza wazi kuwa wagombea baada ya kuchukua fomu wanatakiwa kurejesha fomu hizo kwa kukamilisha masharti yote ya uteuzi. Masharti hayo ni pamoja na kutafuta wadhamini kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na Zanzibar. Hii inamaanisha mgombea lazima awe na wafuasi na wadhamini waliotambuliwa kutoka sehemu tofauti za nchi ili kuonyesha kuwa anaungwa mkono kitaifa na si kwa kanda au mkoa mmoja tu. Kuwasilisha nyaraka zote muhimu zinazothibitisha kuwa mgombea ana sifa zote za kugombea kama vile umri, uraia na nyinginezo kama zinavyotakiwa kisheria. Aidha, baadhi ya wagombea tayari wameshaanza kutoa ahadi zao kwa wananchi ikiwa watafanikiwa kushinda nafasi ya urais. Ahadi hizi zinajumuisha kuboresha uchumi na ajira. Wagombea wanatambua kuwa changamoto ya ajira ni kubwa nchini, hasa kwa vijana, na wanapendekeza sera za kukuza uchumi ili kuleta ajira zaidi kwa wananchi. Kuimarisha huduma za afya na elimu. Wanahakikisha wananchi kwamba wataweza zaidi katika sekta hizi muhimu ili kuboresha upatikanaji wa huduma za afya bora na elimu ya kiwango cha juu kwa wote. Kulinda rasilimali za taifa na kupambana na rushwa. Wanataka kuhakikisha rasilimali za taifa zinatunzwa kwa usahihi na pia kupambana na rushwa kwa nguvu zote ili kuiweka nchi katika njia ya maendeleo endelevu. Uchaguzi mkuu wa Tanzania unafanyika kila baada ya miaka 5 na unahusisha uchaguzi wa urais, wabunge, madiwani na viongozi wengine wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa rais ni moja ya matukio makubwa zaidi ya kisiasa nchini. Katika mwaka huu wa 2025, uchaguzi huu unazidi kupata mvuto mkubwa kutokana na mabadiliko ya kisiasa yanayoendelea ndani ya vyama vikuu na pia kuibuka kwa vyama vipya na wagombea wapya. NEC imeongeza jitihada za kuhakikisha uchaguzi huu unafanyika kwa haki, huru na amani, ikiwa ni pamoja utoaji wa fomu za uteuzi, elimu kwa wapiga kura na usimamizi wa mchakato mzima wa uchaguzi. Orodha ya vyama vilivyotangazwa na wagombea wao: Chama cha Mapinduzi CCM, Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ACT Wazalendo, Alliance for Change and Transparency, NLD, National League for Democracy, AFP, Alliance for African People's Freedom, NRA, National Reform Alliance, UPDP, United People's Democracy Party na vyama vingine vidogo. Hii inaonyesha uchaguzi huu utakuwa na ushindani mkali na ni fursa kwa wananchi.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.